Napokwenda kula meza ya Bwana, ninaruhusu DNA ya utajiri.
Yes, sir. Shakata.
Amina za watu zimeanza kunichokoza hapa.
Ayaya.
Ninaruhusu DNA ya uponyaji.
Napokea.
Ninaruhusu DNA. Ruka juu, pokea DNA.
Napokea.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Walawi 17:11. Na mtu mwingine utanifungulia Yohana 6:53, 57 na 58.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Inua mikono yako juu, sema damu ya Yesu mara tatu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Endelea.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Kwa maana hiyo,
nami nimewapa nyinyi hiyo damu juu ya madhabahu.
Nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Kuna mtu aelewi Kiswahili hapa, sijui kama mzee anaroga.
Fire!
Ili kufanya nini?
Upatanisho Kwa ajili ya nafsi zenu.
kwa ajili ya nini? Hey, Joma.
Amen.
Ya.
Yes, Sniper One.
Tumepewa damu.
Yes.
Endelea kusoma.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Aha.
Kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Eti damu inafanya nini?
Upatanisho.
Yesu alipokufa alimwaga nini?
Damu.
Hiyo damu tumepewa wapi?
Madhabahuni.
Ili kufanya nini?
Upatanisho.
Kuna watu waliotenganishwa nafsi zao na afya.
Yes, Sniper One.
Leo unapokula damu ya Yesu juu ya madhabahu, natangaza upatanisho juu ya afya yako.
Yes, Sniper One.
Watu wangekuwa wanashangilia niweze kutabiri.
Yes, sir.
Natangaza upatanisho juu yako na pesa.
Amen.
Natangaza upatanisho juu yako na biashara.
Amen.
Natangaza upatanisho juu yako na ndoa.
Amen.
Kuanzia siku ya leo, na kutenganisha mbali na uchawi.
Yes, sir. Oh, yes.
Waliokuunganisha na uchawi watakufa kwa niaba yako.
Yes, sir. Amen.
Watakaofanya biashara kuanzia leo wataipindua biashara zao.
Yes. Amen.
Watoto wangu watapanda ndege, wataenda China.
Amen. Yes, sir.
Watu wanashangilia kama wanaroga. Natangaza damu ya Yesu. Natangaza damu ya Yesu. Natangaza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Natangaza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Natangaza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Natangaza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sir.
Tumepewa damu juu ya madhabahu.
Oh, yes.
Najua kama watu wanaroga Bwana.
Ayaya.
Tumepewa damu juu ya madhabahu.
Oh, yes.
Damu inapata ufanya upatanisho.
Yes, sir.
Kumbe kuna mtu tuliandikiwa nyumbani kwetu kwamba hakuna mtu anayeweza kaendesha gari.
Oh, yes. Yes, sir.
Damu ilikuwa imebeba gari yangu, ikanipatanisha na magari.
Oh, yes. Oh, yes.
Sijapewa gari peke yake, nimepewa magari.
Yes, sir. Yes, sir.
Kuna mtu ameandikiwa kwamba kwenu hamwezi mkajenga majumba. Damu ya Yesu imejenga magorofa yako, imebeba DNA ya magorofa.
Amen.
Kuna watu walioandikiwa kwamba hawawezi wakakaa kwenye ndoa.
Yes, sir. Yes, sir.
Naona unapendwa mpaka unaumwa.
Amen.
Aliyeruka juu apokee DNA.
Apokea.
Pokea damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu.
Apokea.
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 Natangaza damu ya Yesu.
Yes.
Natangaza damu ya Yesu.
Tangaza.
Sijaona watu wanaoshangilia.
Amen.
Natangaza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Ruka juu, sema damu ya Yesu mara tatu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu.
Wanakunywa damu za watu.
Oh yes.
Jana yule mganga wa kienyeji alipokuwa ameshindwa kunitarget kwenye ulimwengu wa kiroho, akasema wanakunywa damu za watu, wanaua watoto wachanga, wanatoa kafara.
Yes, sir. Oh yes. Oh. Oh.
Ni ngoja nikwambie, kila madhabahu ina require damu.
Yes, sir. Oh yes.
Na ndio maana mtu akienda kwa mganga wa kienyeji lazima achanjwe chale.
Ndio.
Oh yes.
Kinachotoka sio povu.
Yes.
Geukia na kumwambia sio povu.
Sio povu.
Je, nakuuliza swali, kuna mtu aliwahi kuchukua wembe aliyochanjwa nao kwa mganga?
No.
Hapana.
Ilibaki na damu.
Pale pale.
Ndio.
Hakuna anayekwenda kwa mganga penye carpet.
Yes.
Hakuna mganga wa kienyeji mwenye carpet kwake.
Yes.
Wanaotaka kuniroga.
Yeah, sniper.
Lakini tukifika tunavua viatu, si ndio?
Ndio.
Ni damu inanyonywa, inachukuliwa, inafanya kazi kwa miaka 50 juu ya mtu katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Na huyo mtu akifa inahamia kwa watoto.
Oh.
Nimekuja kufuta hizo damu zote katika jina la Yesu.
Amen.
Hii madhabahu ina damu.
Ndio.
Yes.
Na hiyo leo watoto watashiriki damu kwa kuwa baba alishiriki damu.
Amen.
Amen.
Jirani yako anaroga, mpe fire kulia.
Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sir.
Sniper.
Ndani ya DNA ya damu ya Yesu.
Ndio.
Nimekuja kuleta gari yako.
Amen.
Amen.
Sijui watu wanatambika.
Fire.
Amen.
Fire.
Nasema nimekuja kuleta afya yako.
Amen.
Amen.
Kama ni mgonjwa
Yeah.
Yes.
au una mgonjwa kokote alipo,
Yes, Lord.
Amen.
wewe utakunywa damu ya Yesu kwa niaba yake.
Amen.
Amen.
I don't care, imani unaweza kusafiri zaidi ya risasi.
Oh yes.
Wewe ni mwana wa ufufuo.
Amen.
Hii damu ikafanya ufufuo katika maeneo yote.
Oh yes.
Hii damu ikafanya ufufuo kwenye eneo lote.
Amen.
Amen.
Nisomee Luka haraka. Yohana hiyo. Na mtu wa mwisho utanifungulia Luka 30, Luka 24 30 na 31.
Yohana ngapi baba?
Yohana nimesema Yohana 6:53 utaruka 57 na 58. Haraka haraka.
Yohana 6:53 mpaka na 57.
53, 57 na 58.
Thank you. Basi Yesu akawaambia,
Hebu niangalie basi. Yesu akawaambia, amini amini Simama juu wewe uliyekaa kama sio mgonjwa tafadhali.
amini amini nawaambieni.
Amini amini ninawaambieni.
Amini amini nawaambieni. Msipoula mwili wake mwana wa Adamu,
msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, Hamna uzima ndani yenu.
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Mstari wa 57.
Inua mkono wako juu, sema nataka uzima siku ya leo.
Nataka uzima.
Piga makofi, tangaza uzima katika maisha yako.
Yesu. Nataka uzima siku ya leo kwa jina la Yesu. Uzima kwa afya yangu.
In the name of Jesus.
6:57. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi,
Kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi,
nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
nami ni hai kwa Baba, Naye mwenye kumla Kristo, mwenye kula damu na mwili atakuwa hai. Ningekuwa naongea na watu walioko na akili rohoni wangepokea. Kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai.
Ndio. Amen.
Watoto wa Baba hawafi tena, wanakuwa hai kwa kuwa sisi ni wana ufufuo.
Yes. Amen.
Maliza kusoma haraka, muda wangu umeisha.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Hichi ndicho chakula kinachoshuka kutoka mbinguni,
Ni kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho
kama vile mababu walivyokula wakafa. Anayekula meza ya Bwana
Ndio.
ataishi milele.
Ay, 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 ay.
Amesema mwishoni atafanya nini?
Ataishi milele.
Anayekula damu ya Yesu
Ndio.
Yes.
na anayekula mwili wa Yesu
Yes sir.
Ndio.
atafanya nini?
Ataishi milele.
Ataishi milele.
Ah, wewe unaroga wewe.
Fire.
Amen.
Leo nimekuja kutangaza,
Yeah. Yes, sniper.
Yes,
watu wananiroga. Nimalizie hiyo Luka haraka.
Yes, sniper.
Malizia Luka. Luka 24:30 na 31.
Yes, sniper.
Haraka. Mtakaa sio muda mrefu wala msiogope.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani,
Walipokuwa wapo kwenye chakula,
alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
Yakafumbuliwa macho yao,
Walipokwisha kupewa mkate uliomegwa, wakafunguliwa macho yao,
Oh yes.
wakamtambua, kisha akatoweka.
wakamtambua. Nisikilize vizuri.
Yes.
Sasa ninatangaza kupitia damu ya Yesu Kristo kuna vitu vichache
Yes,
Oh yes.
ambavyo nitavitangaza katikati ya vingi.
Aha.
Watu wananiroga. Inua mikono yako juu, sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inafanya vitu vifuatavyo.
Yes. Oh yes.
Namba moja, damu ya Yesu ni damu iliyotukomboa na kutununua.
Wow.
Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu ni damu ya gharama
Oh yes.
Yes.
zaidi ya kitu chochote duniani.
Jesus, Jesus.
Leo unapokunywa damu ya Yesu Kristo,
Yes.
Yes.
utanunuliwa kutoka utumwani kwenye magonjwa.
Amen.
Walioshangilia utaingia kwenye afya katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo biashara yako isiyokuwa na faida itanunuliwa, itaanza kuzaa faida katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Piga kelele, sema damu inayotukomboa.
Damu inayotukomboa.
Damu inatukomboa.
Namba mbili, damu ya Yesu ni damu inayovunja maagano.
Oh yes.
Kuna maagano ya mabibi na mababu yanayotesa maisha yetu, yanatesa biashara zetu.
Wow. Yes sir. Oh yes.
Amen.
Watu hao wanaroga, yanatesa uchumi wetu,
Oh yes.
Yes, Yes,
yanatesa afya zetu.
Yes sir.
Kanyaga chini, sema kupitia damu ya Yesu
Kupitia damu ya
Kupitia damu ya Yesu
navuta kila maagano.
Yesu nafuta kila
navunja kila maagano.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
maagano. Kupitia damu ya Yesu nafuta kila maagano, maagano ya uchawi, maagano ya familia,
Kwa jina la Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu navunja kila maagano iliyokuwa na familia kwa
In the
maagano ya
jina la Yesu.
name of Jesus.
Amen.
Nimeleta damu ya Yesu siku ya leo. Kila atakayekunywa damu ya Yesu, nadhani watu waliokaa katikati na nyuma wanaroga. Kila atakayekunywa damu ya Yesu.
Fire!
Yes, sir.
Hakuna agano tena la uchawi juu yako. Sema fire.
Fire.
Damu ya Yesu Kristo ni damu inayoondoa kisasi juu ya maisha yetu.
Yes.
Yes, sir.
Amen.
Anayekuroga ana kisasi tu.
Oh, yes.
Yes.
Kuna watu tunapitia visasi vya mababu na mabibi.
Yes, sir.
Unajua yule aliyemchokoza babako ni adui yako na wewe.
Amen.
Kama alimkosa babako sidhani kwamba uko salama.
Yes, sir.
Kama alimtesa mamako sidhani kwamba wewe atakuacha.
Yes.
Yeyote anayelipiza kisasi juu yako atadondoka kwa damu ya Yesu.
Yes.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ni damu inayofuta hati ya mashitaka kama tulivyotangulia kusoma.
Amen.
Kila kilichoandikwa.
Yes.
Pilato akasema kilichoandikwa kimeandikwa.
Amen.
Na mimi nimekuja kufuta kila ambacho Pilato amekiandika.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Kuna anwani imeandikwa juu yako.
Yes.
Ya kwamba huyu atakiwi kuwa na pesa.
Yes, sir.
Na waliandika anwani juu yake kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi.
Oh, yes.
Watu wameandikiwa kwamba huyu ni mgonjwa.
Yes, sir.
Kuna hati ya mashtaka ambayo haiwezi kapinduliwa.
Yes.
Leo natangaza kama nabii wako,
Yes.
damu ya Yesu Kristo itapindua katika jina la Yesu.
Amen.
Kanyaga chini, sema nafuta hati ya mashtaka.
Nafuta hati ya mashtaka.
Damu ya Yesu Kristo ni damu inayotupa kushinda na zaidi ya kushinda.
Yes. Amen.
Paulo anasema na katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake aliyetupenda.
Oh, yes.
Oh, yes.
Uende ukashinde kwenye ndoa yako, uende ukashinde kazini kwako, ushinde kwenye magonjwa hayo. Watu wanashangilia kama wanaroga. Uende ukashinde kwenye afya yako, wanaoruka juu atashinda kwenye uchumi. Nenda kashinde kwenye kazi zako. Natangaza ushindi kwa damu ya Yesu. Gathering of Eagles na Eagles Television.
Yes, sir. Yes, sir.
Hatuamini katika kushindwa, kwa maana tumeshinda kabla ya kushindwa.
Yes. Amen.
Piga kelele 1 2 3, twende.
Gathering of Eagles na Eagle TV. Hatuamini katika kushindwa, maana tumeshinda
kabla ya kushinda.
Ninatangaza kwa damu ya Yesu Kristo, aliyekushinda raundi atashindwa raundi 12 mara katika jina la Yesu.
Yes, sir. Amen.
Sijajua kama kuna watu wanashangilia.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ni alama ya ushindi wetu.
Yes, sir.
Aliyeshangilia leo naweka alama juu yako.
Napokea.
Mungu akamwambia Musa, chukua hiyo damu, imimine kwa alama kwenye mimi ya milango.
Yes. Yes, sir.
Utakapokunywa damu ya Yesu leo, utapokea alama ya ushindi wako.
Yes, sir.
Amen.
Yes, sniper.
Hivi niendelee kidogo au niishi hapo?
Endelea.
Damu ya Yesu Kristo ni damu inayotuvusha na kutegua mitego yote mabaya.
Yes, sir. Wow.
Sijajua kama watu wananiroga.
Fire.
Kuna watu wametega biashara yako, sio?
Yes.
Angalia jana yule mganga wa kienyeji alitokea wapi Tanga?
Tanga.
Anasema kwamba tumejaribu kukuua.
Yes.
Na nimetumwa na bibi.
Ndio.
Maana bibi ndio mwenye mamlaka ya mwisho.
Oh, yes.
Ili tuje tukuue.
Wow.
Lakini badala ya kukuua sisi ndio tunaungua.
Yes.
Umetuharibia vitu vyetu, unapoomba vitu vinatokea.
Arope sekata.
Nimekuja kutangaza hivi ninavyoomba sasa hivi.
Yes.
Kuna vitu vinatokea kijijini kwako.
Amen.
Kuna wachawi wanakufa kwa niaba yako.
Amen.
Hey! Hey! Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Sema fire.
Fire.
Am I communicating to somebody?
Yes, sir.
Damu ya Yesu ni damu yenye uwezo.
Yes.
Amen.
Hautahitaji kupigana.
Amen.
Simama, hiyo damu ikupiganie.
Amen.
Ungerudi kwenye kiti ukae wakalie maadui zako. Alafu unapoinuka, inuka na ufufuo wako katika jina la Yesu. Aliyeinuka amefufuka pamoja na Kristo. Mwisho kwa leo, damu ya Yesu Kristo ndio damu yenye DNA ya utajiri.
Yes. Ndio. Ndio.
Amen.
Sasa niangalie.
Yes.
Hawakumjua kwamba ndio Yesu.
Ndio.
Lakini mkate ulipopasuliwa, na wakapewa wakala, macho yakafunguliwa.
Yes. Yes. Yakafunguliwa.
Unaniambia daddy, I want to get married.
Yes. Yes, daddy.
Please may you bring a handsome man.
Yes, Lord.
Macho yako hayajawahi kuona handsome man.
Yes, Lord.
Unaona tule tujitujitu ambacho hatuna maana.
Oh, yes.
Baada ya kula damu ya Yesu mwanangu utamwona handsome man. Subiri. Subiri. Mnataka handsome kama mimi, si ndio? Aliyeshangilia pokee katika jina la Yesu.
Napokea.
Hivi hivi naongea na mtu mmoja.
Yes, sir.
Haujawahi kuona pesa.
Wewe hizo unazohesabu ni pesa ndogo ndogo tu.
Yes, Sniper One.
Hata mimi nakushangaa ukipata 100,000 unaringa. Geukeje na kumuuliza unaringa umepima? Sema Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Unaringa umepima.
Mimi nataka ushike mabilioni za pesa mpaka.
Yes, Sniper One.
Wote walioshangilia wapokee DNA ya pesa.
Release.
Hey! Hey! Pokea pesa, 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 pesa.
Napokea, napokea, napokea.
Sema fire.
Fire.
Mkate ulipomegwa.
Ndio.
Walipopewa mkate.
Ndio.
Nimeingia kwenye ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Yes, Sniper One.
Natamani sijui nitabiri sasa.
Wakapata macho Profesa.
Naweza nikatabiri. Naweza nikatabiri.
Yes.
Nimeona majumba zenu bwana.
Ayaya.
Ngoja, ngoja, ngoja. Subiri, subiri. Subiri, subiri.
Yes.
Nataka, unajua nataka nini?
Ndio.
Nataka Mungu akupe nyumba yako ya gorofa kabla hujazeeka. Aliyesema mimi naona analalia gorofa yake. Unajua?
Yes.
Unajua sasa bibi kama bibi huyo.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Na mzee kama huyo.
Ndio.
Kama huyo. Na mzee kama mzee Kalendelo.
Ndio.
Hawa hata nikimniambiwa ni wape magorofa na wanyima. Labda ni wape kwa ajili ya watoto wao.
Ndio.
Kwa sababu huyu bibi hata akiwa na gorofa atapanda ngazi?
Hapana.
Kwa hiyo mtumwa atabaki analala kwenye chumba cha kulalia alafu yeye analala chini. No, kanyaga tembea sema hapana.
Hapana.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Nataka mlalie magorofa zenu mkiwa na nguvu.
Amen.
Tena unapanda kabisa na watoto wako na mabibi.
Yes.
Kama walioshangilia pokea nyumba yako.
I
Hey! Hey! Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, sniper.
Macho yako nataka yaone biashara.
Amen.
Hii ni damu iliyotununua.
Amen.
Hii ni damu ya gharama.
Amen.
Kila anayekula chakula hicho atakufa.
Amen. Amen.
Babu zetu walikula chakula wakafa.
Amen.
Sisi tunapokula mwili wa Kristo na damu ya mwanakondoo.
Amen.
Baba, watoto wangu wanapoenda kushiriki mwili na damu, wapokee ukamilifu katika jina la Yesu.
Amen.
Wapokee heshima katika jina la Yesu. Wapokee uwezo katika jina la Yesu. Natangaza damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwa watu hawa. Hii mikate ni mikate zaidi ya mikate ya uonyesho. Italeta neema na upendeleo na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Walioshangilia juu nilivyoinua mkate huu, nimekuinua katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu.
Yes, the sniper.
Inua mikono yako juu, sema mimi ni mwana wa ufufuo.
Mimi ni mwana wa ufufuo.
Ongea kwa sauti, sema kila kitu kinafufuliwa katika maisha.
Kila
Kila kitu kinafufuliwa
katika maisha.
Tikisa mikono yako, sema mwenye mikono hii atahesabu pesa.
Mwenye mikono hii Atahesabu pesa.
Kuna watu ambao waliwekewa maagano ya damu ya ng'ombe na kafara na mbuzi na kondoo.
Oh yes.
Na wewe unayetufuatilia kupitia kwenye TV, natangaza ufufuo juu yako.
Amen.
Na upokee ukombozi, deliverance inayofanyika hapa.
Ufufuo.
Kama mtu ni mgonjwa, unatufuatilia kupitia kwenye social medias, YouTube, Facebook na Instagram na TikTok.
Oh yes. Yes.
Unatupata kupitia Eagles Television.
Yes.
Unapokea ukombozi wako.
I receive.
Na inua mikono yako juu, watendakazi mwe tayari.
Yes.
Kuna watu 7 malaika wanawalocate right now.
Oh yes.
Kuna watu wanachomolewa kutoka kwenye laana.
Wanachomoka.
Kuna watu wamefungwa na laana za vitovu.
Leo wanachomoka.
Kuna damu za kafara za maagano.
Yes.
Roho zinazoleta magonjwa.
Roho zinateketea.
Roho zinazoleta mateso.
Roho zinateketea.
Na sasa naachia moto ya damu ya Yesu.
Yes, moto.
Moto ya damu ya Yesu.
Moto, moto.
Moto ya damu ya Yesu.
Moto, moto.
Moto ya damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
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 Kuna watu 7 sasa.
Yes, sir.
Wanakamatwa na damu.
Yes, sir.
Wanakamatwa na damu.
Damu ya Yesu.
Wanachomolewa toka makaburini.
Yes, sir.
Chomoa toka makaburini.
Wanachomoka.
Chomoa toka njia panda.
Wanachomoka.
Chomoa toka kuzimu.
Wanachomoka.
Beba watu haraka.
Yes.
Kuna damu, kuna damu, kuna damu.
Yeah, damu ya Yesu.
Kuna damu, kuna damu, kuna damu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Natangaza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Natangaza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Yes, sir.
Hiyo ndio damu peke yake.
Yes, sir.
Kuna watu watatu, watu wawili wamebaki huko.
Wanakombolewa leo.
Damu ya Yesu.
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 Damu.
Damu ya Yesu.
Damu.
Damu ya Yesu.
Damu.
Damu ya Yesu.
Damu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Damu.
Damu ya Yesu.
Damu.
Damu ya Yesu.
Damu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Yes. Weka mikono yako juu kanisa kwa ishara ya kusurrender, ukiungamanisha hii deliverance isikupite popote ulipokaa. Taja ndugu zako majina,
Saidia watu haraka.
Ukujiungamanisha na ukombozi huu, hata kama ndugu zako wako mkoani, wataje kwa majina pale ulipo, ukiweka mikono yako juu, ukiuisha ukiri wa Yesu Kristo, ukikiri kwamba Yesu Kristo.
Natangaza damu waliounganishwa na nyoka. Watu wanaota nyoka usiku.
Yes.
Kuna watu wanaota nyoka.
Yes.
Huyo nyoka anakufa.
Anakufa leo.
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 Uchawi wa mapembe unapasuliwa.
Yes. Yes.
Mapembe yanaondoka.
Yes. Yes. Unaweza kuona mtazamaji kelele kama hizi, tayari kuzimu kumevamiwa. Huwezi kuresist nguvu iliyoachiliwa juu ya mtumishi wake Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji the Sniper One, nabii wa makombora. Unaweza kusikia sauti, tayari kuzimu kumevamiwa, moto umewaka. Ni nguvu ambayo imeshuka juu ya mtumishi wake. Na hiyo kanisa huwezi kuzuia hii nguvu. Weka mikono yako tu juu kwa ishara ya kusurrender kwa ukiri wa Yesu Kristo, huku ukikiri ya kwamba unakombolewa leo. Usikubali leo kutoka kama ulivyo.
Kuzimu kumetaharuki.
Yes.
Maana kuna damu ya msalaba.
Kuna teketea.
Kuna mtu ambaye nyoka inatembea tumboni.
Yes sir.
Angalia jinsi huyo nyoka anavyochomolewa.
Leo anachomoka.
Kamata huyo.
Yes.
Kamata huyo.
Anachomolewa.
Fire.
Fire. Jesus. Weka mikono yako juu. Na kokote kule uliko unakotutazama kupitia Facebook, YouTube, unakotufuatilia, kiri tu ya kwamba nguvu ambayo imeachiliwa juu ya kanisa hili, na huko uliko ukiwa sebuleni unaangalia TV yako, au ukiwa barabarani unaangalia YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, leo unapokea ukombozi huko.
Name of Jesus.
Nguvu ambayo iliachiliwa, umbali sio tatizo, na itakufikia kokote huko uliko. Upokee ukombozi kama watu wanavyopokea mahali hapa. Unaweza kuona mtazamaji wetu walivyolala, watu wanavyopiga kelele, sio kwamba wamependa, watu wanatapika. Unaweza kaona hatima za watu zinafunguliwa, hatima za watu zinaachiwa huru kupitia nguvu ya msalaba. Yes.
Kuna moto sio kwa kawaida.
Watu wanateketezwa.
Ngaya. Lete hapa.
Yes. Rukushakata.
Lete hapa.
Rikitukushakata. Kanisa, weka tu mikono yako juu huko kitafakari uwepo wa Kristo.
Inua juu.
Tutakuingia na tatizo lako, lakini hatukuruhusu kutoka nalo. Ndivyo utakavyotoka siku ya leo. Unapokea ukombozi, unapokea hatima mpya, unapokea biashara mpya, unapokea kazi mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Name of Jesus.
Chungamanishe tu, jiweke mazingira sawa. Nabii wa Mungu akuweke mkono, maana mkono wa nabii ni mkono wa Mungu. Immediately mkono wa Mungu unapofika juu yako, tayari hatima yako imeonekana. Nabii anapokugusa tayari ni Mungu anakugusa. Nabii anaposema na wewe ni Mungu anasema na wewe. Nabii anapokuponya ni Mungu amekuponya. Nabii anapoongea na wewe kuhusu habari ya hatima yako, kuhusu habari ya familia yako, ujue ni Mungu tayari amemfunulia, na umshangilie Mungu kwa ajili yako. Unahataja na ndugu zako kwamba amekomboa.
Pack up things and go. Go, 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 go. Out. Jesus. Mwachie. Achia maisha yake. Who are you? Pack up things and go. Go. You lose your power. Name of Jesus. Over. Over.
Yes, unaweza ukaona watu wanavyoteswa, lakini nabii wa Mungu anapogusa ni mkono wa Mungu unagusa, kwamba yeye ndiye. Yes, wema wake watutazama ili tuingie kwenye hatima zetu.